Walimu wetu ngazi ya mwanzo kabisa ya utume wetu, muendelee kuwakusanya vijana vigangoni, kuwapa semina mbalimbali, wasitawanyike. Muwafuatilie, muwatie moyo. Nyie ni msaada wetu mkubwa mapadri, kwetu mapadri. Na hivi kule chini tangu ngazi ya jumuiya ndogo ndogo, mkiwa karibu na vijana, muendelee kuwatia moyo. Vijana tushiriki jumuiya ndogo ndogo, bado kilio ni kikubwa. Sema vijana tuko wavivu, hatushiriki jumuiya. Naamini wimbo huu utaisha siku moja, lakini wa kuukatisha basi ni sisi vijana. Tuamue tushiriki jumuiya na Wakristo wenzetu siku moja tu kwa juma, siku ile ambayo imepangwa na ninyi wenyewe kwa hiari, tujumuike na wazazi na wanajumuiya wengine, tusali jumuiya kubwa sana. Ingia kwenye ulevi, tutaingia kundi la walevi, na certificate yetu itakuwa ni kifo na majanga. Tujiepushe na uasherati. Cheti cha kupata uasherati ni mimba zisizotarajiwa na magonjwa kuwemo ukimwi. Tujiheshimu, tujitunze, tumtumikie Mwenyezi Mungu, tujenge tabia ya kusali, sala binafsi na sala za pamoja kwenye familia na kwenye makanisa yetu, vigango na parokia. Tujiepushe na uvivu usio na sababu wa kwenda kanisani, kuhudhuria misa na ibada mbalimbali. Jumapili ijayo tunaanza kipindi kipya cha kanisa, kipindi cha Majilio, majuma manne ya kuandaa mioyo yetu na nafsi zetu kumpokea Masia atakayezaliwa siku ya Noeli. Tutumie vizuri kipindi hicho kujitakatifuza, ili Kristo atakapozaliwa akute mioyo yetu imetakata. Tunapopendeza kwa nje kwa mavazi mazuri na chakula kizuri, ndani ya mioyo yetu tuwe tumejitakasa. Tuhudhurie sakramenti ya kitubio, tuombe neema na baraka za Mwenyezi Mungu, tuendelee kuwa wapya kila wakati. Maisha ya dunia hii yanapita, lakini neno la Mungu litakuwepo kila wakati liweze kutukumbusha. Na Mungu hataki tuangamie, ndio maana kila wakati anatuma wajumbe wake kila Dominika waweze kutukumbusha.